His servant,
Ambaye yeye hutuombea kila saa
who he normally prays for us every time, and God is hearing his prayers.
na Mungu anasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapokuja kanisani, hii ni siku ya maombi, siku ya muhimu sana.
When we are coming to church, it's a day of prayers. It's a very important day.
Maombi haya yanaitwa maombi ya rehema, ni maombi ya watakatifu, watu waliokusudia mema.
These prayers, they are called prayers of masses, the prayers of the holy people, people who are determined to do good.
Unakuja kuomba kwa ajili ya mtu mwingine, si kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu mwingine.
You are coming here to pray for the sake of other people, not for your purpose, but for the sake of other people.
Yako unayatia hapo ndani,
You are also including your issues there.
lakini muhimu zaidi ni kwa ajili ya watu wengine wapate mema.
But the most important thing is praying for other people, that they may get good things.
Una mtu wako ana shida,
You have your own person who has a problem, whatever problem it may be, it's a case,
ni tabu gani, ni kesi, maneno yote ya kuhuzunisha,
anything that brings sadness.
andika barua yako ilete hapa.
You write your prayer request and you bring it here.
Mungu anaangalia wewe unaamini kwamba wakiomba Mungu atasikia?
God is observing. Do you believe that when they pray, God is going to hear?
Maana ni imani yako inayofanya kazi.
Because it is by your faith that is working.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu haponyi watu, maana yeye ni mwana wa Mungu.
Jesus does not heal people because they're son of God.
Aliwauliza, mnaamini naweza kufanya haya?
He asked them, do you believe that I'm able to do this?
Wakasema naam Bwana.
And they said, yes, Lord.
Akawaambia, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
And he told them, according to your faith, may you receive.
Maana mpaka uwe na hakika.
Because you must have the assurance.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka uwe na hakika kwamba hao wakiomba Mungu atasikia.
You must have the assurance that when they pray, God will hear them.
Na naamini hakuna mtu ambaye analeta hapa barua yake na haamini kwamba maombi yatasikiwa.
And I believe there isn't anyone who brings here his prayer request and he does believe that the prayers will be heard.
Kila anayeleta anaamini, ndio maana anapata kila atakacho.
Everyone who brings here, he believes. That's why he's getting whatever he desires.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi, tumpe nafasi mapema mnenaji anene nasi, atuongoze juu ya maombi haya vile atakavyotuongoza.
So it is a day of prayers. Let us give him a chance early, the speaker, that he may be able to speak to us and to guide us according to the prayers, according to how he's going to guide us, and we are going to pray according to that.
Twende tuombee neno hili sote, twende tuombee neno hili.
All of us to go and pray according to that.
Ndio Mungu anaangalia kule mbinguni, kumbe watu hawa wanaamini mimi ndime nimezungumza ndani ya huyu ndugu yao, maombi yale Mungu anayajibu.
And God is observing from heaven. These people are believing that I am the one who has spoken through their brother. So those prayers, God is granting them.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mnaamini kwamba si yeye aliyezungumza, bali Mungu alinena ndani yake.
Because you are believing that he is not the one who has spoken, but it's God who spoke in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ni wakati wa maombi.
So it is a day of prayers.
Naomba Pastor Rimba, karibu uje utuongoze kwa maombi ya leo, utuambie kila kitu Mungu anataka tusikie.
I'm asking Pastor Rimba, come forward, come and guide us in the prayers of the day. You tell us everything that God wants us to hear.
Neno lile Mungu anakuhimiza linene, neno lile Mungu anakuhimiza tuambie, sisi tunataka kusikia.
The word that God is insisting in you, you speak it. The word that God is insisting in you, you tell us. We want to hear that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. So welcome, Pastor.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Jioni njema ya maombi Mungu wa mwanzilishi ametupa
It is a good evening of prayer that the God of the Founder Mother has given us
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Tumelindwa tangu jana, tumeletwa pamoja tena.
We have been secured from yesterday and brought again together.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama desturi yetu na kama tulivyolelewa
As it is our tradition, according to how we are brought up
na mwanzilishi wetu kwamba kila Alhamisi tutakusanyika hapa kwa ajili ya maombi,
by the founder, that every Thursday we gather here because of prayers, that we have learned this from him,
tulijifunza kutoka kwake na kutoka watumishi wa Mungu mpaka leo mtumishi wa Mungu.
from our fathers up to date. We have the servant of God.
Ni siku ya maombi kweli, lakini hatuingii tayari na kupiga magoti,
It is truly a day of prayers, but we don't just come in and kneel down.
bali tunampa Roho kukumbushana kwa ufupi,
But again, we are giving the Spirit a chance to remind us.
ndio tuelewe lengo la maombi.
And then we get to understand the aim of the prayers.
Amen.
Amen.
Kwetu ni faida,
So to us, that is benefit,
maana tunakumbushwa hili na lile.
because we are reminded this and that.
Tusomee
You read for us
pale kwa jana kwa
the verse we read yesterday.
Tunafanya revision.
We are doing a revision.
Wanasema atakaye tafakari neno
It says, whosoever will meditate the word
huyo ndiye atapata mema, atapata ufahamu.
is the one who will get the understanding and get good things.
Ndio kurudia, tunafanya revision angalau tupate ufahamu.
So when we are repeating, we are doing the revision because we want you to understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kwanza hiyo Yohana 1:11-12.
Let us read from the book of John chapter 1, verse 11 and 12.
Undugu dada, unakaa katikati ya mkutano, katikati ya wenzako.
Your brother or sister, you are in the midst of the congregation, in the midst of others.
Huo ndio mkutano huo.
That is not the congregation.
Wanaona mema, wanaona amani, lakini wewe huipati.
You are seeing good things. You are getting peace. But they are not getting peace.
Haya yanayoletea hao amani hayanenwi kando.
Or those things which bring to this peace are not spoken away from you.
Kwa nini hawa wapate amani wewe usiipate?
Then why are they getting peace and not getting peace?
Amen.
Amen.
Maana linenwapo lile la amani,
Because when the word of peace is spoken, you are not enabled to receive it.
wewe hujaliwi kupokea, hujaliwi kuamini, hujaliwi kupenda, maana uwezo ulipewa waaminio.
You are not enabled to believe it. You are not enabled to love it. Because the power is given to those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
He came unto his own, and his own received him not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even unto them that believe in his name.
Kuna watu wanapewa uwezo kufanyika wa Mungu,
So people are given power to be made sons of God.
wanapewa uwezo kufanyika wana, ijapo hapo kwanza hawakuwa wana,
They are given the power to become sons. Even though at the beginning there were no sons, they were in evil things.
walikuwa katika mabaya, walikuwa wana mzigo ya dhambi,
They had the burdens of sin.
walikuwa wana umasikini, lakini leo wanaondolewa hayo, wanapewa nguvu za kushinda dhambi ile.
They had poverty. But today all that is removed. They are given power to overcome that sin.
Na wewe uko katikati ya makutano hayo,
And you are also in the midst of that congregation.
lakini dhambi ile imekushinda, uongo umekushinda, uchungu umekushinda, na uko katikati ya makutano ambao wanaokolewa na hayo.
But you are unable to overcome that sin. Lies is overcome you. Bitterness is overcome you. And again, you are in the congregation who are also delivered out of that.
Leo nalo neno hata linaokoa hawa.
And the word that is spoken to deliver these ones, then do you receive it?
Je, wewe wapokea? Je, wewe unaamini?
Do you believe it?
Mbona usipate uwezo wa kufanyika mwana?
Then why don't you get the power to be made a son?
Amen.
Amen.
Je, wewe unapenda?
Do you love that word?
Mbona amani isije hapa nyumbani kwako hapa?
Then why doesn't peace come into your house?
Mungu anasema, enyi wake tiini waume zenu,
God is saying, you wives, be submission to your husband, because the husband is the head of the wife.
maana mume ni kichwa cha mkewe. Oh, unataka kwenda kwetu, ngoje kwanza.
Or you want to go to your home, you wait first.
Ah, mimi si mtu wa kungojea mimi.
Oh, I'm not a person to wait.
Huyu ni mume huyu.
Then this one is the husband.
Anajua wataka kwenda kwenu.
He knows that you want to go to your home.
Lakini Biblia inasema tii.
But again, the Bible is saying you obey him.
Anajua kule kwenu wataka kwenda kule.
He knows that truly you want to go to your home, but you cannot go there empty.
Hakuendi kitupu. Unataka na sukari angalau,
You need at least a packet of sugar, at least for a packet of flour,
angalau na mfuko wa unga, upelekee mama au shangazi.
that you may take to your mother, your aunt.
Na saa hiyo hana mume.
And maybe at that time he doesn't have.
Ah, mimi unanikataa.
Oh, you are refusing or you're not willing.
Amen. Haleluya. Mimi kila nikikwambia langu unisikii.
Hallelujah. Every time I tell you my things, you don't hear it.
Ah. Hata kama umeangalia kwa koti umeona pesa ziko.
Even if you have seen in the pot there's some money,
Ah, pengine ana madeni alikopa mwaka jana atakwenda lipa.
or maybe he's indebted, he borrowed money last year,
Haya, akupe wewe nauli uende huko kwenu aje afungwe aende jela.
and then he gives you fear to go to your home when he's jailed for that.
Ndio Mungu anasema enyi wake tiini waume zenu.
That's why God is saying, you wives, be submission to your husband.
Anakwambia ngoja, maana anajua utaendaje huko kwenu kitupu.
He's telling you to wait because he knows that you cannot go to your home empty.
Nitakwambia siku ya kuenda.
Then I will tell you the day to go.
Unapotii, haya nimesikia, na uwe na amani.
So when you obey, okay, I've heard you, and you have peace with that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akaambiwa haya,
But when others are told that, you wait,
ngoje, utaenda mwezi ujao, mwaka ujao.
or you go next month or next year.
Amen.
Amen.
Anaenda kulala jikoni.
Then you go sleep in the kitchen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyu ni kichwa huyu.
And this is the head of the house.
Ila kuleta amani tiini,
So the word that brings peace, obey.
unachukizwa nalo, uliamini, ulipendi.
You are offended of it. You don't believe it. You don't love it.
Sasa utaona katikati ya kusanyiko watu wana amani mijini mwao, lakini wewe la kuleta amani, tii mume, uliamini, ulipokei, huna kupenda, uwezo hautakuja.
So you find yourself in the midst of the congregation. People have peace in their homes. But the word that brings peace, obey your husband, you don't believe it. You don't receive it. You don't love it. Then the power will not come to you.
Utaona nyumba yenu inakuwa vita.
You find in the house there is a lot of wars.
Haleluya. Hata watu washangae ni nini?
Hallelujah. Until people are surprised, what's the problem?
Maana kuna mmoja hapa haamini la Mungu.
Because there is one here who does not believe in the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko katika kusanyiko kweli, anasikia la Mungu kweli, lakini hajaliwi kupokea.
You are truly in the congregation. You are hearing the word of God truly. But again, you are not enabled to receive.
Ndio tukasoma katika Mithali 5,
That's why we read from the book of Proverbs chapter 5.
tulianzia hapo 12,
We began from verse 12.
ukasema jinsi nilivyochukia maonyo.
And it said how you hated the warnings.
Lakini ukianza kutoka mstari wa kwanza, maana yake Suleiman alikuwa anaonya watoto wake.
But when you begin from verse 1, that is Solomon warning his children.
Anasema mwanangu, ukianza mstari wa kwanza, mwanangu sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu,
He's saying that my son, attend unto my wisdom and bow thine ear, that you may get my understanding,
pate kulinda busara,
that you may regard the discretion,
busara upate kuilinda,
that you may regard discretion,
na midomo yako ihifadhi maarifa.
and that thy lips may keep knowledge.
Sasa ukiendelea huko chini huko, anasema ili usije mabaya yakakupata, uovu ukakupata kwa kutoshika maagizo haya nikwambiayo.
So if you continue reading going down, he says for you not to copy, or don't copy evil things to come to you, or maybe any evil to come to you, because of not taking these instructions I'm giving you.
Usije ukafika mahali ukasema nimeshikwa na mabaya haya maana sikukubali maonyo, nilichukia maonyo.
Do not reach to a point and say, oh, this evil have come to me because I didn't take the reproof. I hated the reproof.
Ukianza mwenyewe kusoma kutoka mstari wa kwanza,
If you begin reading from verse 1,
maana yake anaonya,
the meaning that is he's
anasema usiposikiliza maonyo yangu haya mwanangu, wewe na mawaidha anayokuambia,
saying, if you don't take my instructions, my son, all the instructions that I'm telling you, then evil things will come upon you.
mabaya yatakujia. Usije kesho ukasema
Or maybe less tomorrow you may say,
nilichukia maonyo mimi na kudharau kukemewa na babangu na mamangu, ndio maana haya mabaya yamenipata,
I hated the instructions, and despite all the reproof by my father and mother, that's why all this evil have come upon me, because I didn't like the teachings.
maana sikupenda mafundisho. Haleluya.
Hallelujah.
Katikati ya kusanyiko watu wana furaha, wewe unahuzunika.
So in the midst of the congregation, people are rejoicing, but then you are sad.
Ibaki sasa ni majuto, kwa sababu mimi siku za maonyo.
Now you are regretting because you didn't listen to the instructions.
Na Waswahili husema majuto ni mjukuu.
And the Swahili say regrets are coming after.
Ndio tuko hapa, amani tulionayo tuliiona
That's why we are here. The peace that we have, we saw it
kwa kupenda Mungu wa mama mwanzilishi, kwa kuheshimu Mungu wa mwanzilishi na mwanzilishi wake.
because of loving the God of the founder mother, by honoring the God of the founder and the founder herself.
Amen.
Amen.
Nyumba hiyo tuliipa heshima, mwanzilishi akiweko.
We gave a lot of regard to that house. When the founder was there, hallelujah.
Haleluya. Na ili tuendelee kuona mema, Mungu anatuangalia.
And for us to continue to see good, God is looking at us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatuangalia.
God is looking at us.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile tulivyoipa mwanzilishi heshima pamoja na wanyumbani mwake, hata awe mdogo awe mkubwa, tukaishi na hofu na heshima.
The way we honored the founder, together with the people in his house, big ones and small ones, and we fear them and a lot of honor, even if you see any weakness, but see, we are honoring.
Hata ukaona unyonge gani, tunaheshimu. Basi mwanzilishi alienda kupumzika, lakini ili tuendelee kuona amani,
So truly the founder has gone to rest, but for us to continue seeing peace,
tuendelee kutambua hivyo.
we have to continue recognizing this.
Lakini tukaingiwa na kutopenda vile tulivyopenda siku zile, tukaona Mungu anafanya kazi, tukaondokewa na heshima vile tulivyoheshimu siku zile, bila kutambua kuna nini kuna nini.
But if we don't love the way we loved those days, and we saw God working with us, if that honor goes away from us, and the way we honor like those days, without recognizing there is what and what,
Mungu yule aliyefanya kazi wakati huo atafanya kazi na sisi.
then that God who did the work at that time will do the work even with us now.
Tutakuwa kweli katika kusanyiko,
We will Truly be in the congregation.
Lakini uone ya zile shida tulizokuwa na imani nazo zikija hata hatuogopi tena.
But then you find that the problems which you had faith in, when they come, don't fear again.
Tunaamini tukiomba Mungu atasikia.
We believe when we pray, our God will hear.
Utaona zikija ni wasiwasi na hofu.
You find that when they come, you have a lot of fear and worries.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa hata upungufu gani ukaja,
Whatever deficiency or whatever lack come to you, we had faith that the God of will do it.
tuna imani Mungu wa mwanzilishi atafanya. Mungu wa mama atafanya.
God of the founder mother will do it.
Amen.
Amen.
Lakini tuingie na kutopenda sasa.
But now, because no loving has come unto us,
Utaona shida ikija, upungufu ukija, ile imani ya kungoja hakuna.
you find that when a problem comes, when any lack comes to you, the faith of waiting is no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Itoke wapi?
Where does it come from?
Ni Mungu yupi akututie nguvu kuamini, kungoja kwamba Mungu atafanya kesho?
And which God will strengthen us, that we may believe and wait until the time God will do it.
Utaona ni wasiwasi, ni kuona kutofaulu.
You find that we are filled with worries. You find that no success.
Kwa nini?
Why?
Maana Mungu ametuacha.
Because God has forsaken us.
Tumeacha kupenda, tumeacha kuheshimu, tumerudi kunungunika, tumerudi kulaumu.
We have stopped loving. We have stopped honoring. We have begun murmuring. We have begun blaming.
Mahali tulipopapenda leo tumerudi kulaumu.
At a place that we loved, today we are blaming.
Utaona wasiwasi umeingia.
You find that a lot of worries is coming to us.
Amen.
Amen.
Ukipungukiwa huoni Mungu atafanya.
If something is lacking, you don't see that God will do it.
Haleluya. Huoni Mungu kesho atafanya.
Hallelujah. You don't see that God tomorrow will do it.
Waona nitafanyaje?
You find that, what do I do?
Kinachofanya kazi ni imani.
Then the thing that is working is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tumeachiwa hawa ndugu zetu hawa.
So they're left to us as our brothers.
Hawa ni ndugu zetu, hawajui duniani huko.
These our brothers never know the world.
Hata ukamwambia nimekushtaki leo,
Even if you tell him that I'm accusing you today, you tell him that I've taken you to court today.
hawa waambie leo nimekushitaki, hajui hata ukampeleka kwa wazee wa mtaa ataongea nini.
He doesn't know even if you take him to the village elders, whatever to say.
Maana yeye tangu alielewa ameelewa ni amani tu.
Because from the time he was brought up, he has seen peace.
Huko kwaongewaje, mtu ujiteteaje, hata hajui.
On how people defend themselves there, he doesn't know that.
Atasema Ndegwa enda ukanitetee huko.
He'll say, Ndegwa, go and defend me there.
Osborne uko wapi?
Or Osborne, where are you?
Maana hawajui kwa mzee wa mtaa kunaongewa nini.
Because they know how you address yourself before the child elder.
Maana wao wamezoea amani tangu.
Because they are used to peace.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiona basi mtu anafanya vita, amefanya kukoseshwa.
So if you find that they are fighting, it is because they have been misguided.
Hawajui siasa, hawajui malumbano.
They don't know any politics. They don't know any confusion or wrong.
Hata ukiona wanalumbana au wanafanya siasa, si yake.
Even if you see them in any argument or maybe in politics, it is not from them.
Ukichunguza kuna mtu alifanya kutia hiyo elimu hapo,
If you examine properly, there is somebody who has given them that knowledge, but this is not coming from him.
si maneno yake. Hawajui hayo wao.
But they don't know that.
Amen.
Amen.
Umwambie nimekushitaki.
You tell him that I'm accused, I'm taking you to court.
Unanipeleka wapi?
Or where are you taking me?
Pale pale tuongee vizuri.
Or let us go there and talk properly.
Tasema wandugu kaniteteni.
Then he tell brothers, go and defend me.
Amen.
Amen.
Yuko tayari hata kama ni pesa ngapi atakupa, enda kaongee wewe.
He's ready to pay you for any money that you go and defend him.
Maana lugha za huko hawazijui.
Because they don't know the language of that area.
Watu huzungumzaje kwa hawajui.
How people address themselves before the court, they don't know that.
Amen.
Amen.
Sasa ukachukia mtu kama huyu, una hatia kubwa.
So if you hate such a person,
Una hatia kubwa kwa Mungu.
you are very guilty before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Koti ni moja tu ya mbinguni hiyo.
We have only one court in heaven.
Hiyo haina wakili.
That one has no lawyer.
Ndio kile sisi sote tuipiganie.
That is now why we are all fighting for that.
Haleluya.
Hallelujah.
Koti hapa duniani hii ina wakili wa kukutetea.
The court we have on earth here, you need to have a lawyer that can defend you.
Lakini koti ya mbinguni ndio sote tutafute tusiwe na mashitaka huko.
But the heavenly court, that's why we all, that we should look to know how to have no accusation there.
Maana huko hutapata wakili.
Because you never get a lawyer there.
Ndio wao nao sasa ni wadeni wa kutafuta koti ya mbinguni,
That's why they also, they're indebted to look for that court in heaven, because there's no lawyer there.
maana huko hakuna wakili hapa. Lakini hapa duniani hapa
But on earth here,
umpeleke hapo nje hapo,
that you take him out there
umwambie wewe umekanyaga mpaka wangu.
and you tell him, you're stepping on my boundaries.
Atakwambia chukua tayari. Unataka wapi?
Then he'll just tell you, take it.
Hili shamba lako wasema mpaka uko mpaka wapi?
Or where is the boundary?
Umwambie miguu 20.
You tell him it's 12 tries.
Chukua.
He'll tell you, just take it.
Umtajie koti.
You mention a court to him, he just tell you to take.
Chukua hata ongeza 20 nyingine.
Or take another 20 on top of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hajui koti yeye, hajui kwa chifu kuna kuongewaje.
Because he doesn't know anything about the court. He doesn't know how to address himself before the chief.
Ili atetee haki yake duniani hapa, basi ni kutokee mtu wa kumzungumzia.
So for him to defend his right on earth here, then there should be somebody who can speak on his behalf.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ndugu zangu wapendwa, tuliona amani, tukaona kupona, tukaona mema kwa kutambua, kwa kuheshimu, kwa kupenda nyumba hiyo.
That's why, my beloved brethren, we saw peace, we saw the healing, and we saw the good things because of recognizing and honoring and loving that house.
Shetani asituviringe.
Now the devil should not overtake you.
Amen. Mtaona yale tuliyokuwa na imani nayo,
You find that all the things that you had faith in,
tuko katikati ya Mungu huyo huyo kweli, katika kusanyiko hilo hilo kweli, lakini uone leo hatuna imani nayo tena.
we are in the midst of the same God, in the same congregation, but then you find that today we have no faith in them.
Yakija tunatetemeka, hili nitaokoka aje nalo?
When they come, we are trembling. How will I be delivered from this?
Maana pale tulipopenda hata tukapata uwezo wa kuokoka, tumerudi kupachukia.
Because the place that we loved, until we got the power to be saved, we have gone back to hating the place.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Ndio ukienda hapa kwetu hapa wanasema uchione tembe, yani kione tembe, kigogo kione tembe.
That's why when you go to our place here, they are telling you, you have to be very careful. You have to be very cautious.
Kwa hivyo shetani naye mjue anarusha tembe zake pale ili atutie goli.
So you should know the devil is also playing his cards so that he can score us.
Atutie goli.
That he can score us.
Hatulikubali hilo goli.
We don't accept that goal. We are rejecting it in the name of Jesus, that we move forward in loving that place.
Tunalikataa kwa jina la Yesu. Tuendelee kupenda mahali pale pale. Tukipenda hawa tumependa mwanzilishi.
When we love these people, we are loving the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukisamehe hao tumesamehe mwanzilishi.
If we forgive these people, we are forgiving the founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutaendelea kupona na kuona baraka na kuona amani na kila tuombalo.
So we continue getting healed and seeing the blessings and seeing the peace and everything we pray for.
Amen.
Amen.
Mungu atafanya, atafanya, atafanya kwa jina la Yesu.
Then God is going to grant it and grant it and grant it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama hamjui shetani halali.
If you don't know, the devil is not asleep.
Mlio hapa na mlio huko nje msikie hili neno.
Those who are here and those who are out there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena alafu uje kwa pale 12.
You read for us.
Anasema ukasema, lakini hapo juu ukisoma mwenyewe hapo ni kwamba Suleiman alionya, akaonya, shika hili mwanangu, shika hili mwanangu.
But when you read from verse 1,
Usije ukasema maana mabaya yamekuja katikati ya makutano, huna imani na lile, hukokoke na lile,
he warned and warned that take this, or lest you say, because now evil have come in the midst of the congregation, you have no faith in that, I am not delivered from that,
ukajuta umechelewa.
and regret that you are late.
Ni kwa sababu sipokea maonyo mimi ya baba yangu, alinikemea, sikukubali, nilichukia
It is because you never received the instruction from my father, and he rebuked me, but I never accepted it
kwa sababu hukupokea maonyo.
because you didn't receive the instructions.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
And say,
Amen. Tuendelee.
how have I hated instructions, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly.
Haleluya.
Hallelujah.
Usije ukajuta kesho
Unless you regret tomorrow,
kuingia mabayani,
you have gone into evil,
kukosa uwezo wa kuokoka
you are not able to be saved
na dhambi ambazo ungeokolewa nazo.
from sins that you will be delivered from.
Maana lile fundisho la kufanya ushinde dhambi likifundishwa unachukia.
Because the teaching that will make you overcome sin, when it is taught, you are hating it.
Lile onyo la kukuokoa usiende mabayani likionyo unalichukia.
The warning that can give you, deliver you, that you may not go to evil thing, you find that you are hating it.
Shetani anakupa kuchukia,
The devil is making you to hate it.
anakupa kutokuamini.
He's making you not to believe it.
Ijapo katikati ya makusanyiko
Even though you are in the midst of the congregation,
utajuta, maana mabaya yatakufuata hapo hapo.
you are going to regret because evil things are going to follow you there.
Hata watu washangae, na huyu hayo afanyayo, na huyu hayo afanyayo.
Until people are surprised, and all the things he's doing, and all the things he's doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba la kukufanya ushinde dhambi hiyo halikunenwa,
It's not that the word that can make you overcome that sin was not spoken, but then you are denied to love.
lakini ulinyang'anywa kupenda. Haleluya!
Hallelujah.
Ulinyang'anywa kupenda, ulinyang'anywa kupenda maonyo
You are denied to love. You are denied to love the warnings and the teachings.
na mafundisho. Haleluya!
Hallelujah.
Ulikemewa ubaya utoke ndani mwako,
You were rebuked that the evil may go out of you, but then you hated that reproof.
ukachukia kukemewa. Usijue huyo aonyaye huyu anaonya kutoka juu kwa Mungu.
Not knowing that the one who's reproofing you, he's warning from above, from God.
Sasa unapochafuka, uwezo wa kukuokoa hautakuja.
So when you are defiled, the power to deliver will never come.
Utaona nguvu za shetani zinakuja zaidi kukutia katika mabaya.
You find that the power of the devil is coming upon you more.
Hata hili kosa lilikuwa ndogo, nguvu za uongo zitakuja uende kusema kubwa, ufanye makubwa yenyewe kabisa.
Even that thing that was small to you, then false power will come upon you that you may continue doing evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hukuamini onyo, ulipoonywa kwa hili dogo hili, hukupenda, ulichukia, ulidharau,
Because you didn't believe. When you are one with this small thing, you didn't love, you hated, you despised.
nguvu za shetani zitakuja.
Then the power of the devil will come upon you.
Na nguvu za Mungu zinakuja
And power of God is coming to anybody who loves, to anybody who believes, because power was given to those who receive.
kwa mtu apendaye, aaminie. Maana uwezo ulipewa waliopokea. Kupokea maana yake ni kuamini, ni kupenda.
Receiving means believing. It's loving.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio muwe macho, muwe macho.
That's why you should be very vigilant. That you should be very vigilant.
Tumeombewa baraka nyingi nyingi na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea mzee, na shetani akaona hawa
We have been praying for many blessings from the servant of God. And if the devil sees these people,
wanaenda kutukuka ulimwengu,
are going to be glorified in the whole world.
wanaenda kuheshimika.
They are going to be honored.
Amen.
Amen.
Hii vilio vilio hivi, oh mimi sina nyumba, oh mimi sina hiki, vinaenda kuishi sasa.
All this crying around, oh, I don't have a house, oh, I don't have that, is coming to an end. So, hallelujah.
Haleluya. Hata tukaona ishara kabisa, hata wa kwanza ni mimi.
Until we saw the signs, beginning with me.
Leo na mahali nisingelala
Today I'm sleeping at a place I wouldn't sleep because of loving the instructions, because of being teachable, because of trying.
kwa kupenda maonyo, kwa kufundishika, kwa kujaribu tu. Haleluya.
Hallelujah.
Rehema za Mungu kwa maombi ya mama mwanzilishi na mtumishi wake,
The masters of God, by the prayers of the founder mother and the servant of God,
Mungu akanijalia kuvumilia tu.
God enabled me to persevere.
Niko kwa matope, mzizimo huko, lakini nasema Mungu, kama wewe umetaka
I was in a mud house, all the coldness. But I say, if God, you are willing for this, that I stay this,
nikae hivi, tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
then glorify your name. Do not glorify me.
Kuvumilia huko na kungoja huko hakukuja bure, maana nilisikiliza mahali.
So that perseverance and that waiting did not come in vain, because I was listening to a certain place.
Ukienda kwa mama mwanzilishi anasema amini tu, Mungu atafanya.
If I go to the phone number, she says, just believe. God will do it.
Haleluya, Mungu atafanya.
Hallelujah. God will do it.
Kwa kule kupenda, kwa kule kuheshimu, kwa kule kupokea, kwa kule kupenda, nikatoa nguvu kungoja,
So because of loving, and because of respecting, and because of receiving, because of loving, I was strengthened to wait.
nikaondokewa na kule kunungunika,
So that murmuring went away from me
maana nimeamini mtu wa Mungu.
because I believe the man of God.
Na huwezi kupokea mtu ambaye humpendi,
And you cannot receive somebody you don't love.
mtu ambaye humpendi, hata akakuonya jambo huwezi kupokea.
Somebody you don't love. If he wants you of something, you cannot receive it.
Sisi nasi tuliona baraka tulizonazo,
So we saw the blessing that we have
maana tulipokea mali tunapapenda.
because we received a place that we love.
Ni lipi mwanzilishi angezungumza tuliruke?
Which word did the founder speak that we jumped it?
Kila mmoja anajua hilo ni mwisho.
Everyone knew that. That is the ultimate.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia tumeachiwa ndugu zetu hapa, dunia hawaijui,
That's what I'm telling you. We are left with our brothers here. They never know the world.
na ni kweli hiyo kabisa.
And it's very true.
Au wasemaje mzee Ndegu?
Or what are you saying, Elder Rimba?
Tasema kanizungumzie maneno yale pale.
They'll tell you, go and attend for me there.
Haleluya.
Hallelujah.
Umchitaki na jambo,
If you accuse him of something,
nasema enda kanizungumzie pale, maana hawajui ataanza wapi.
then he'll tell you, okay, go and speak for me there. Because they don't know where they begin.
Wao wamelelewa wana wa amani,
They are just knowing the peace.
hawakuzoea vita.
They are not used to fighting.
Hata ukiona anafanya vita, ukimwangalia na ufuate, utaona hii elimu si yake, alikoseshwa na mtu fulani mahali, si bure.
Even if you see him fighting, if you look at him and follow him, you'll find that this doctrine is not coming from him. He's just misguided by somebody.
Amen.
Amen.
Ukafuata na ufuate, anene siasa,
If you pursue that, and you pursue that, that is speaking politics.
si yeye.
No, it's not him. If you follow him, it's not him, there's somebody.
Ukifuata si yeye, kuna mtu pale. Wao hawajui siasa.
They don't know anything about politics.
Amen.
Amen.
Hawajui malumbano, si yao, si yao.
They don't know any arguments. Those are things are not coming from them.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si yao.
Tulipenda tukaheshimu nyumba hiyo,
So we love and we respected the house.
tukapata imani, hata shida ijeje, hata umasikini uweje, tunaamini Mungu atabariki, hatuna kunungunika.
And we got faith. And whenever problem comes, even if poverty comes, we believe that God will change it. We cannot murmur.
Na kweli tukafikia baraka na mema.
And truly we reach to blessings and all good things.
Leo wasiwasi utoke wapi?
But today, where what is coming from?
Maana hatupendi tena.
Because we no longer love.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Ndio Yehoshafati akawaambia watu,
That's why Jehoshaphat told the people, because he seen them in the midst of the congregation, they are filled with worries.
maana anawaona katikati ya kusanyiko wamejaa wasiwasi, hawana imani ya kuokoka.
They don't have faith of being saved.
Akawaambia, ndugu zangu, mimi nimelala nikaonyeshwa maono
He told them, my brethren, I have slept and have been shown a vision that truly your faith in God, but, hallelujah, you are not being successful and to good things because you don't believe in the prophets.
kwamba mna imani kwa Mungu kweli, lakini haleluya, hamuingii kwa kufanikiwa na kwa mema, maana hamuamini manabii. Mumerudi kuwachukia, hamupokei tena wanenayo.
You have begun hating them. You are no longer receiving their word.
Heshima ile mliokuwa nayo kwa manabii hawa hamuna tena.
The respect that you had upon them and these prophets, you no longer have it.
Ndio maana mmejaa wasiwasi, maana hampokei tena, hamtambui tena wanaoyaonya na kuyanena.
That's why you are filled with worries, because you no longer receive again and you're not recognizing anymore the word that they're warning you and they're speaking, because you never had all these worries.
Maana wasiwasi hamko wanao miaka hiyo. Akaamka asubuhi na mapema.
So he woke up early in the morning.
Ukisoma Nyakati wa Pili 20:20, utasoma mwenyewe huko.
If you read the book of 2 Chronicles 20:20, he said, my brethren,
Akasema, ndugu zangu, nimejua kwa nini tunawaombea hampati na kwa nini mumejaa wasiwasi.
I have known why we are praying for you but not receiving it, and why you are filled with worries, even though you have faith in God.
Ijapo imani kwa Mungu mnayo, lakini mbona hamuingii kwa kufanikiwa?
But why is it that you are not prosperous?
Mbona mumejaa wasiwasi?
Why are you filled with worries?
Yale mliokuwa mna imani nayo hata yakija hamtishiki.
The thing that you had faith in, and when they come, you're not scared.
Mnaamini kupona, mnaamini kufaulu, mnaamini Mungu atafanya.
You believe you can be healed. You believe that you'll be successful. You believe that God will do it.
Mbona hamfanikiwi imani hiyo tena?
Then why are you not prosperous in that faith again?
Nimetambua ya kwamba mna imani kweli kwa Mungu, lakini hampendi tena manabii.
I have discovered that truly your faith in God, but then you no longer love the preachers.
Mmerudi kuwachukia, hamuonyeki tena.
You have begun hating them. You cannot be warned anymore.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakakubali ni kweli Yehoshafati umesema.
They agreed that it is true what Jehoshaphat is saying.
Mwalimu wetu wakakubali ni kweli,
They agreed that whatever our teacher is saying is true.
wakaokoka.
And they were saved.
Sisi nasi turudi.
So we also, let us come back.
Tumewekewa mtumishi pale, mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
We have been given a servant of God there. Servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Yeye si mtu wa vita, yeye ni mtu wa amani.
He's not a man of fighting. He's a man of peace.
Ukimpelekea la vita anasema hata hili nalo tuliweke kwa Mungu, hili tuliombee.
If you bring him any word of confusion, even say that even this one, let us put it to God. Let us pray for it.
Wewe wataka kuamulie saa hiyo hiyo, akwambie mtu kama huyu enda gonga, anakuambia hili tuliweke kwa Bwana hili.
You want him to decide for you at that time? That you tell him, such a person, go and hit him. He's saying, let us give it to the Lord.
Unakosa kuamini wewe.
Then you don't believe.
Wataka kujibu tayari saa hiyo, hili enda ukafanye hivi na utete hivi na ufukuze hivi.
Or because you want him to answer at that very time, or go and do this, and go and fight this way, and go and chase him that way.
Akikwambia tuliweka kwa Bwana, unakasirika.
If he tells you, let us put it to the Lord, you are getting annoyed.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa utaona ule uwezo wa kushinda mabaya.
So you find that that power of overcoming evil, you have faith truly, you have faith truly, but you find that tomorrow you are filled with worries because you no longer receive the word.
Imani unayo kweli, imani unayo kweli, lakini utaona kesho umejaa wasiwasi, maana upokei tena nabii, umerudi kuchukia.
You have begun hating.
Maana mtu unayemchukia huwezi kupokea onyo lake.
Because a person you are hating, you cannot receive his warning.
Amen.
Amen.
Atakufundisha, atakukemea, atakwambia ngoja.
He will teach you. He will rebuke you. He will tell you wait.
Haleluya, hutapokea tena.
Hallelujah. But then you're not going to receive that.
Ndio Suleiman akaonya watoto wake, na watoto wake ni sisi.
That's why Solomon warned his children. And we are his children today.
Amen.
Amen.
Ukisoma 7 hapo 5 anasema basi mwanangu, hapo 7 Mithali 5:7, basi mwanangu nisikilizeni sasa wanangu,
If you read verse 7 there, he says, Proverbs 5:7, hear me therefore, O my children,
wala msiache maneno ya kinywa changu.
and depart not from the word of my mouth.
Itenge njia yako
Remove thy way far away from her,
mbali nawe, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake.
and come not nigh to the door of her house.
Nyumba yake nani?
Whose house?
Nyumba ya mubaya.
The house of an evil man.
Ni maonyo hayo.
Those are warnings.
Usije kesho ukasema mimi hata nakaa katikati ya umati wa watu
Or lest tomorrow you say, I am in the midst of the congregation.
washindao dhambi,
People are overcoming sin.
Kwa sababu nilichukia maonyo, kwa sababu nilidharau kukemewa,
Because I refused instructions, because I despised reproof,
kwa sababu sikusikia sauti ya walimu wangu.
because I didn't hear the voice of my teachers, or lest you regret tomorrow, my son.
Usije ukajuta mwanangu. Amen.
Amen.
Sikiliza mawaidha haya.
Take these instructions.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo
So,
amkeni.
be vigilant.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Tukiwa nyuma ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, na twende naye pamoja na mshinda shetani.
While behind his servant, Emmanuel K. Mzungu, and we go with him together, we are going to overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ndiye tumeachiwa hapa.
Because he's the one who's given to us.
Hata tukakuhubiriana hapa na kutoka majasho,
Even if we begin preaching to each other and sweating, the one who's given the shield is him.
aliyepewa ngao ni yeye. Aliyepewa upanga wa kufyeka msitu tupite ni yeye.
The one who's given the sword to clear the bush is him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye.
Is him.
Ni yeye.
It's him.
Sisi hatuna upanga wa kufyeka msitu tupate njia.
We don't have the sword to clear the bush that we get away.
Upanga anao yeye wa kufyeka msitu sisi tupite.
He's the one who's given the sword that he can clear the way that we may pass.
Haya, yeye asipofyeka tunapita porini.
So if he doesn't clear, then we are passing in the bush.
Amen.
Amen.
Yeye asipofyeka tunapita porini sasa.
If he doesn't clear the way, then we shall be passing through the bushes.
Tunadungwa na miba.
We'll be pricked by thorns.
Lakini yeye tukimweka mbele na tutambue na tuheshimu, anapewa upanga afyeke
But he, if we put him forward and we recognize and we honor him, he has been given the sword to clear the way.
Kama Musa walivyofika katika bahari ya Shamu,
Like Moses, when they came to the Red Sea,
wao akili zao zimefika mwisho.
their understanding had come to the end.
Tutapita na wapi sasa?
How do we cross now?
Umetutoa Misri, tulikuwa twala vyapati, umetuleta tufe na njaa hapa.
We took us from Egypt. We were eating chapatis. You have made us to come and hunger here.
Angalia yule Misri anakuja yule, na bahari imewazingira hapa.
Look now, the Egyptians are coming. And now here the sea is.
Kawaambia msiogope, Mungu yule mliyemuona Misri kugeuza maji damu
And he told them, don't fear. The same God you saw in Egypt, turning the water into blood,
na kufanya nchi yote ijae vyura
and to make all the country be filled with frogs and flies everywhere.
na mainzi kila mahali. Amen. Na mwana wa kwanza wa kila Misri kufa na wenu akapona.
Amen. And the first son of every Egyptian died, and you was escaped.
Mungu huyo hata saa hii mtamuona.
So you're going to see the same God here.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Where is he?
Maana wale walikuwa ni watu wa kuona ndio waamini.
Because there were people who wanted to believe when they sinned.
Na ishara zinafuatana na waaminio kabla hawajaona.
And signs follow them that believe before seeing.
Hawakupenda.
So they didn't love.
Akanyosha fimbo yake juu ya bahari ya Shamu.
And he lifted his rod upon the sea.
Upepo ukaja mkali, bahari ikagawanyika.
And there was very great wind, and the sea was divided.
Sisi nasi fimbo ya kugawanya bahari ambayo imetuzonga sisi, bahari ya miji ambayo haina amani,
So if we also the one, the rod to divide the sea, which is surrounding us, the sea of homes that have no peace,
ina mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
is with the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Fimbo hiyo ako nayo yeye.
He's the one who's holding the rod.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata muwe na madigrii,
Even if you have degrees,
yeye ana digrii ya kutoka mbinguni.
but he has a degree from heaven.
Hata mjivunie madigrii
Even if you're proud for your degrees and a lot of English,
na uzungu mwingi, mnafikiria ndio ukiongea kizungu ndio watu wataokoka.
you think that when you speak English, people will be saved.
Yeye ana uzungu wa kutoka mbinguni
But he has English from heaven
katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tuwe na imani kubwa kwa Mungu namna gani?
So how do we have great faith in God?
Mpaka tusikilize hapa.
It is until we listen to that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
You read for us again the verse.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikusikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
And say, how have I hated instructions, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly.
Haleluya.
Hallelujah.
Sije ukasema Mbona leo mimi nina tabu?
Unless you say, Why do I have a problem today?
Ukarudi ukajuta sasa.
And begin regretting.
Kwa sababu nilikemewa nikakataa, nilifundishwa nikakataa, nilionywa nikakataa.
It is because I was rebuked and I refused. I was taught and I refused. I was warned but I refused.
Majuto ni mjukuu, ndio Roho anaturegesha kwa neno lake.
So regrets are coming later. That's why the Spirit is giving us or returning us to His word.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona leo tujae hofu na mengi, tujae wasiwasi na mengi?
Why is it today that we may be filled with fear? That we may be filled with fear.
Watu tuliokuwa na imani ya kuokoka na shida yoyote ile.
People who have great faith of being saved from any problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumerudi kutopenda mahali tulipenda, mahali tuliamini, hata tukaona nguvu za Mungu.
But we have begun in loving a place that we love, a place that we believed, until we saw the powers of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeacha kuheshimu.
We have stopped honoring.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali tulipoheshimu na kupenda na kutambua,
A place that we honored and loved and recognized
hata tukaona kufanikiwa.
until we saw the success.
Ndio shetani anatafuta njia yoyote ile ili tusiendelee kupenda, tusiendelee kutambua.
That's why the devil is looking for every way that we should not continue loving, that we should not continue recognizing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili tuwe na imani kweli, tukae katikati ya makusanyiko,
That we may have faith truly, that we be in the midst of the congregation,
lakini watu kesho waseme
but people may say tomorrow, this church, they had great faith, these people, but today,
kanisa hii walikuwa na imani kubwa hawa, lakini leo wako kama sisi, wanapiga wake zao kama sisi.
they are just like us. They are beating their wives like us.
Amen.
Amen.
Sijui walifanywaje, kumbe tuliacha kupenda.
I don't know what happened to them, but then we stopped loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukaingia chuki,
And hatred came into us.
na mahali tulipopenda ndio tukapata imani.
And the place that we loved, that we got peace, got faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Watasema, watapita na barabara hii waseme hapa kulikuwa na Mungu, hata sijui walifanyaje, maana tumeacha kupendana.
They'll be passing along the road here. They said there was God here. I don't know what happened. Because we have stopped loving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule upendo tuliokuwa nao
The love that we had
kupitia na mwanzilishi wake, tumeachwa sisi ni wana hapa.
through the founder, we have left here as children.
Pendo letu tuliona kwa mama yetu na kwa baba yetu, na pendo letu lililo kwa baba yetu liachiwa.
The love that we saw from our mother and from our father, and the love that was left to us by our father, we have begun hating one another.
Turudi kuchukiana. Amen.
Amen.
Turudi kupendana na kusameheana.
Let us come back and love one another, forgiving each other.
Hata ukiona ndugu yako amekosa,
If you find that your brother has offended you, do not see him, but see the devil that is evil.
usimuone yeye, ona shetani ndiye mubaya. Maana vita vyetu sisi si kwa nyama na damu, tunapiga vita na shetani.
Because our war is not against the flesh and blood, but we are fighting against the devil.
Amen.
Amen.
Hata jirani yako amekosa, usimuone yeye, ni pepo.
If your neighbor has offended you, don't see him. It is the devil.
Ona shetani.
You see the devil.
Hatutachukiana.
You don't hate one another.
Shetani ndiye muongo.
It is the devil that is a liar.
Aweza kuingia kwa mkeo, kwa dada mwenzako, kwa ndugu mwenzako, hata kwa mhubiri, uone amefanya asiyofaa,
And is coming to your wife. He can come to your fellow sister, your fellow brother, even to the preacher. You find that he has done something that's contrary. So don't hate him.
usichukie. Unajua ni pepo amepitia hapo, lakini huyu ndugu ni mzuri huyu.
You know it is the devil that has visited him. But this is a very good brother. So we are praying for each other.
Tunaombeana, Mungu muokoe.
Oh, God deliver him.
Badala ya kuchukiana, tupendane.
Instead of hating each other, let us love one another.
Pendo huamini yote, pendo halihesabu mabaya.
Love believes in all. Love does not count evil.
Haleluya.
Hallelujah. We shall continue, be given power, because God,
Tutaendelea kupewa uwezo, maana Mungu nguvu zake zinakaa katika pendo.
His power is in love.
Ndio akasema Paulo, imebaki imani na tumaini na upendo.
That's why he said, we are many with faith and hope and love.
Katika haya yote matatu, lililo kuu ni pendo.
In all these three, the one that is great is love.
Maana pendo halihesabu mabaya, pendo huamini yote.
Because love does not count evil. Love believes all.
Kuna kutenda mema na kuna kutenda mabaya, maana shetani ndiye muongo.
You can do good, and that is also doing evil. Because the devil is a liar.
Ndugu ametenda mabaya, tunampenda, tunajua ni shetani.
A brother done evil, you love him. You know it's the devil.
Amen.
Amen.
Sisi tunaona shetani ndiye mubaya, twapigana na shetani kwa jina la Yesu.
But we are seeing the devil who is evil. We are fighting against the devil in the name of Jesus.
Tunaombea ndugu huyo, Mungu muokoe.
We are praying for that brother that God deliver him.
Shetani ndiye aliyemfanya atende uovu ule.
Because the one who has made him to do that evil.
Lakini ukichukia mwanadamu unapiga vita vya mwilini.
But if you're hating a human being, you are fighting against the flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchukie mwanadamu hata ukose kumsalimia, hata umunyime mkate, wapiga vita vya mwili wewe.
If you're hating a human being, until you don't greet him, until you deny him a loaf of bread, oh, you are fighting against the flesh.
Shetani atakuweza tu.
The devil will disable you.
Amen.
Amen.
Umeingia dhambini.
You have gone into sin.
Na la Mungu linasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana twapenda ndugu.
And the word of God is saying, we are coming out of death, entering into life, because we love brothers.
Wewe umechukia ndugu, hata jana na juzi ulikuwa ukampelekea mkate na kilo ya sukari, leo umeingia chuki mpaka wasema sipeleki changu huku.
So I hating a brother. And even yesterday you used to give him bread and a kilo of sugar, but today you hating him until you are saying you cannot give him anything.
Hii si ni chuki hii?
This is not hatred.
Basi watumikia shetani, utumikii Mungu.
So you are serving the devil.
Amen.
Amen.
Na hata japokuwa una imani kubwa, lakini kwa sababu hupendi tena, umerudi kuchukia, umeacha la Mungu kupenda.
Even if you have great faith, but because you no longer love, you have begun hating. You have forsaken the word of God, love.
Ndugu muonaye umerudi kumchukia, basi watumikia shetani, si Mungu.
The brother that you are seeing, you have begun hating him. Then you are serving the devil and not God.
Hata kama wajiona na nguvu za Mungu, zitaisha kesho hizi.
Even if you see yourself to have the strength of God, that one will come to an end tomorrow.
Hata kama waona kuna unyevu,
Even if you see there is any dew, because you no longer believe, you don't love the word of God anymore.
kwa sababu huamini tena, hupendi tena la Mungu lile lilokuletea baraka, kupenda ndugu, umerudi kuchukia ndugu.
That's the thing that brought you blessings. Loving brothers. You have begun hating brothers.
Inasema achukiaye atakaa mautini.
The Bible is saying whosoever hates will stay in death.
Mauti itakuja hapa.
So death will come here.
Tukisema mauti, si ati utakufa huu mwili tu haraka.
If we say death, it's not that you're going to die you are physically, but blessings will die, and success will go away from you, and peace will also go away from you.
Baraka zitakufa, kufanikiwa kutakuondokea, amani itakuondokea. Haleluya!
Hallelujah.
Maana badala ya kupenda ndugu umerudi kuchukia.
Because instead of loving brothers, you have begun hating.
Na anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, tutapenda ndugu.
And he says, we are coming out of death, entering into life, because we love brothers.
Haya sasa, mbona umerudi kuchukia ndugu?
So now why? Why are you hating a brother?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alikutukana jana, hujui aliyemfanya akutukane jana ni shetani.
Because he abused you yesterday. Not knowing that the one who made you abuse you is the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana jirani alikukwaza jana.
Because the neighbor offended you yesterday.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ukamfuata leo nakwambia mimi nilikutukana wapi?
Even if you go to him today, he'll tell you, where did I abuse you?
Ah, wewe jana pale Mariakani.
You. Yesterday in Mariakani.
Hapana, si mimi.
Oh, no, it's not me.
Maana alifanya kufanyishwa na shetani.
Because he was pushed by the devil.
Wewe wamchukia yeye.
Then you are hating him.
Hakuna mwanadamu mbaya duniani.
There is no bad human being.
Vita vyetu tunapiga vita na shetani.
The war that we have is against the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema kwa sababu hawakuamini ile kweli.
That's why he says, because they didn't believe in the truth.
Tusomee hiyo yetu hiyo Wathesalonike wa pili 2:10.
Let us read from the book of 2 Thessalonians.
Wataletewa nguvu za uongo,
False power will come upon them
maana wameonywa mabaya wakakataa,
because they have been warned against evil and they refuse.
wamekemewa ubaya uondoke.
They have been rebuked that evil may go away from them.
Umepika chakula, umetia chumvi, imepita.
You have prepared food. You have put a lot of salt.
Watu wanalalama, mbona umetia chumvi nyingi mwanangu?
People are complaining, why have you put a lot of salt here?
Ah, wakataa kulaumika.
And you don't want to be blamed.
Unachukia kukemewa.
So you are refusing the reproof.
Kwa nini umetia chumvi nyingi?
Why have you put a lot of salt?
Wasema kama ni hivyo, kutoka leo sitapika mboga tena.
And you are saying that's the case? From today, I'll not be preparing relish anymore.
Na mtu anazira kweli, sitapika.
And you're boycotting that. I'm not going to prepare.
Mbona leo hukupika mboga?
Why didn't you prepare relish today?
Na wewe ndio tumekuacha hapa, sisi tumetoka shambani hujapika kitu.
And you are the one we have left at home that we have come from the field.
Sema nipike nitie chumvi ikolee tena kama jana mnilaumu, sitaki.
Then I prepare and put a lot of salt and you blame me like yesterday.
Biblia inasema asiyekubali kulaumika ni kama mnyama.
The Bible is saying, if you don't want to be blamed, you are like an animal.
Sasa wangoja uolewe ndio ukapike vizuri.
So you want to be married and then you prepare well.
Wakataa kufundishwa na mama,
So you're refusing to be taught by your mother.
wakataa kulaumika.
You are refusing to be blamed.
Ukilaumika wachukia anayekulaumu, na si kwamba anakulaumu, analaumu ule ubaya.
When you are blamed, you are hating the one who's blaming you. And it's not that he's blaming you, but he's blaming the evil you have done.
Badala ya kusema poleni, mama anakufundisha mwanangu,
Instead of saying, I'm sorry, your mother is teaching you, oh my son, when you are putting salt in the relish,
kama watia chumvi kwa mboga usichukue mkono mzima huu.
do not take one handful.
Ni heri hata watu waongeze wenyewe,
It's better that if people add it themselves, or maybe put one spoonful.
tia kijiko kimoja. Amen. Ni heri mtu aongeze mwenyewe,
Amen. It's good if somebody adds for himself.
angaa useme ni kweli, samaheni,
At least you say it's good, it's okay, forgive me.
nimepitiliwa mkono.
I'm sorry for that.
Unakasirika kule moyoni,
But then you're getting annoyed in your heart, or you don't want to be taught.
wakataa kufundishwa, wakataa kuonywa.
You don't want to be reproved.
Hata wasema kama ni hivyo,
And until you're saying, if that's the case, I'm not going to do that work again.
hiyo kazi ni basi. Kesho utakuja kwa kazi yako, wataka uifanye vizuri, utaona maarifa hakuna.
Tomorrow you're coming to your own work, and you want to do it well, but you find you have no wisdom.
Maana ulikataa maarifa siku hiyo.
Because refused wisdom from that day.
Amen.
Amen.
Hata ulisomea kabisa, hata una degree na hiyo kazi, lakini degree pamoja na maarifa humo ndani.
You really studied for that. You have a degree in that work. But then degree plus wisdom is not there.
Degree tu ya kusomea peke yake,
Only a degree that you studied for.
paka usikilize huyu na usikilize yule na usikilize yule, lakini makaratasi uko nayo.
You must listen to this one and listen to that one. But then you have the testimonials.
Mimi ni fundi.
I'm an artisan.
Ulifundisha wapi?
Where did you teach?
Haleluya.
Hallelujah.
Paka uende uwanjani.
You have to go to the field.
Wako watu hata hawana degree, lakini wamekuwa uwanjani wakifanya hizo kazi, hata wameshinda wewe mwenye makaratasi.
There are people who have no degrees, but then they have been in the field for a long time doing that work, and they are more than you have the testimonials.
Paka wasikize kwanza.
You have to listen to them first.
Lakini wasema mimi na makaratasi yangu, unaambiwa wewe chimba hili shimo hapa.
But you say, I have my testimonials. You are told, okay, dig this hole.
La chimbwaje kwani?
How do you dig it?
Amen. Maana hujachimba hata siku moja.
Amen. Because I've never done it for one day.
Hata hiyo futi yenyewe hujui milimita ni ngapi na kilomita ni ngapi,
You cannot even, you don't know how even to read the foot.
hapa futi ni ipi na milimita ni ipi?
And which is the millimeter, which is the centimeter.
Degree yote tena hujui hata vipimo.
You don't, you have a degree and don't know that.
Ndio watu hao wakibandikwa madaraka wanaharibu kazi.
That's why these people are given promotion, always spoil the work.
Ndio ukiapply kazi unaulizwa experience ya miaka ngapi?
That's why when you wonder why you are asking, how many years do you have experience?
Tuletee recommendation letter, ulifanya wapi na wapi na wapi.
Bring us a recommendation letter, where have you been working?
Na tuambie referee wako aliyekuona ukifanya ni nani.
And tell us who is your referee who has seen you doing this work.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, Mariamu alikuwa hapo.
Oh, Mary was there.
Anapigiwa simu, ulimuona Rimba huko siku moja
And then they called Mary, did you see Rimba there even for one day?
akifanya kazi hii? Nilimuona, tulikuwa naye hapa mwaka mmoja.
Doing this work? Oh, yes, I saw him. I was with him here one day.
Oho, wanajua huyo ana experience.
Then they know that this one has an experience.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini 40-40 sijui
But then a lot of English there.
wanakuuliza English 40-40 ndio, lakini 40-40 hii una miaka ngapi katika 40-40 yako kufanya kazi?
They ask you all this English, but how many years do you have of experience in this field?
Ah, ni juzi niligraduate, hata kofia ndio hiyo.
Oh, I graduated recently. This is my cap.
Kofia za shono hata humu.
Those caps are even made here around.
Za shono hata humu River Road.
They are made from River Road here.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kofia tu.
That's the cap.
Hata ukienda Gotani utashonewa kofia.
If you go to Gotan, you're given the graduation cap and the gown.
Na lile joho lile kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini una miaka ngapi?
But then how many years do you have experience?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilipelekwa hapa mtu hapo hapa.
That's why I was taken to Mtwapa here.
Nimepewa ofisi kubwa, naambiwa ni yangu.
I've been given a very big office there.
Mamapu yamewekwa hapo.
There are so many plans there.
Naambiwa haya ofisi ndio hii.
I'm told, okay, this is now the office.
Watu wamerudi Nairobi.
People have gone back to Nairobi.
Nilisema Mungu amwanzishi nisaidie.
I said, oh God, the phone mother, assist me.
Maana naona giza.
Because I'm seeing darkness.
Nimeachiwa watu wana ujuzi.
I've been left with people who have a lot of knowledge, or Indians who have a mark here.
Wahindi wana madoti hapo. Na nimeambiwa wao ndio niwasimamie Wahindi.
And I'm told now I have to supervise them.
Wana kila kifaa cha ujenzi.
They have every instrument for the work.
Na nimebandikwa madaraka hayo na sijakuwa uwanjani hata siku moja.
And I've been given that rank, and I've never been in the field even for one day.
Na watu wamerudi Nairobi wote wakubwa.
And all the people have gone back to Nairobi.
Ilibidi niombe Mungu amwanzilishi.
I had to pray to the God of the founder mother.
Sema mchungaji na mama mwanzilishi walisema enda utapata kalamu ya mtoto.
I said, Mchungaji and the founder mother, they said, go there and get a pen for your children.
Lakini kama si hao ningesema niacheni.
But if it were not for them, I would say, just leave me.
Ndio baadaye ufahamu ukaja, ufahamu ukaja.
Then later, some knowledge came into me.
Haleluya.
Hallelujah.
Fahamu ukaja.
The understanding came into me.
Wana werevu wa kuficha hiki na kuficha hiki, alafu wanakupima.
They are very clever of hiding this and hiding this. And then they look at you.
Maana wamepewa madaraka, hawafanyi kitu bila wewe.
Because I've been given that rank, they don't do anything without you.
Wanakuambia ya mazenjo hapa.
They tell you, okay, now come here.
Sisi iko funga chuma, kesho taka koroga.
We have done all this, but we want to put concrete tomorrow.
Sasa wewe iko angalia kama iko sawa.
So come and see if everything is correct.
Kama alafu sisi koroga kesho.
And then we want to put some concrete tomorrow.
Amen.
Amen.
Oh, nimemaliza.
Okay, you have done everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Yanafanana mambo mageni, hata mengine sijayaona.
Looks like it's a very strange thing. Some I've never seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliyaona kwa makaratasi.
But I saw them in the papers.
Sasa unarudi kwa karatasi sasa. Kesho watakoroga.
So you go back to the plan.
Unarauka asubuhi, unaangalia pale mahali ni mahali gani pale.
Early in the morning, you look at that place. Which place is that?
Oh, ni shimo lile linaitwa shimo namba hii.
Oh, it is that ditch. It is called ditch number this.
Liliandikwaje hapa?
How is it written here?
Liliandikwa kuwe hivi na hivi na hivi.
It is written that it should be this.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, unaenda sasa.
And then you go now.
Unamwambia haya, lete ile karatasi yako sasa.
Okay, tell him, okay, bring. Bring your plan here.
Haya, angalia karatasi yako hapa.
Okay, look at your plan.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakutega aone unajua au hujui.
He's trapping to know whether you know or not.
Nauliza hata wadogo.
I'm asking even the juniors.
Haya, wewe umevaa cheo cha makaratasi, huna wazo la mwingine.
Okay, you have that rank. And you of papers, you don't want to hear opinions of other people.
Ndio utafika mahali uone unakuwa mjinga na ungekuwa mjinga.
That's why you come to a point, you find that you are becoming a fool and you become a fool.
Maana unakataa kufundishwa, unakataa kuonyeka.
Because you are refusing to be taught, you're refusing to be warned.
Nifika mahali nawaambia hapa bomoeni hapa.
So I'm telling them, oh, open up all this.
Bomoa.
You open up all this.
Maana wana ujanja.
Because they are very cunning.
Iliandikwa ni inchi 8 8, wameweka 10 12.
It is written that the spacing should be 8 inches, but they've put 10 inches.
Nawaambia angalia karatasi yako ni inchi ngapi ngapi?
Then I'm telling them, look at your plan. How is it written there?
Na wewe umeweka ngapi?
And how many inches have you put here?
Kwa hivyo hapo kuna chuma 10 pengine zimeenda kando.
So there are about 10 iron bars that have been put aside.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, jengo la watu kesho likabomoka na watu waje wachimbe hapa waone kumbe kuliwekwa lesi.
So if this construction tomorrow comes down, and then tomorrow they come and see that you put less iron bars, they will be looking, where is Rimba?
Atatafutwa Rimba yuko wapi? Na wewe ndiwe tuliyekuamini.
And you are the one we trusted?
Ah, mimi sitaki kesi.
No, I don't want those cases.
We muhindi, bomoa hapa.
You spoil all this, you destroy all this.
Ah, mazee. Kwani wewe iko lipwa pesa ngapi?
Then how much money are you being paid?
Saa hiyo siangalii nyuma.
At that time, I don't look at anybody.
Amen.
Amen.
Naenda keti huko kofe.
I go and sit there and do everything.
Bomoa. Ah. Amen.
Amen.
Wanasema mazee amekataa.
Then they say he has refused.
Majinga mazee ile.
Oh, this guy is very stupid.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio nakwambia ningetaka nyumba ingejengwa kitambo.
That's what I'm telling you. Had I wanted a house, it would have been built long time ago.
Ningetaka nyumba.
If I had wanted a house, hallelujah,
Hallelujah. Ingejengwa kitambo, tuna sasa ile ya chini tu ya gorofa na kwenda juu.
it would have been built long time ago, if not that one.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini
But
kwa kupenda kukemewa
because of liking the instructions
na kufundishwa, mara nyingine nawapigia simu huko, jamani hapa pakoje hapa?
and to be taught, sometimes I make a call to them there. How is this place?
Sasa naenda kama ni mimi ndimi najua, kumbe nimeuliza swali huko.
But I'm going like I'm the one who has known, but I've questioned from very far.
Nakubali kuwa mjinga. Si wewe ulisema unajua na ndio, lakini hapa semeni.
I agree to be a fool. Or you said you know, but then here I don't understand.
Maana kazi sije kaharibika.
Because lest the worker is spoiled.
Wewe uko humu umekosea jambo, angao ungefundishwa ukapata maarifa, waona aibu kukubali kosa.
But then you are here, you have made an error somewhere, or maybe you'll be taught and get some wisdom, but then you are ashamed of accepting the mistake.
Basi ndio nguvu itakuja ikuzidishe kukosea basi.
Then power will come upon you that you continue doing the mistakes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wakubali kulaumika, unakataa kulaumika, unakataa kufundishika,
Because you don't want to be blamed, you don't want to be taught,
unakujihesabu umefika na kumbe hujafika.
you count yourself to have attained and have not yet attained.
Na Paulo alisema mimi sidhani kama nimefika.
And Paul is saying that I don't consider myself to have attained.
Na kaza mwendo.
I'm pressing on.
Wewe ukazi mwendo kuonyeka
But then you are not pressing on, be getting or receiving the warnings and to be taught.
na kufundishika. Sasa katikati ya mkutano
So in the middle of the congregation,
utaona unaaibika.
you find that you are ashamed.
Tusomee hapa
You read for us.
Wathesalonike wa pili 10:11, 10 mpaka 11.
2 Thessalonians.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo,
And with all
Maliza hapo. Kwa nguvu zinakuja kwa sababu hawakuamini uongo, wameamini uongo. Waamini uongo kwa sababu gani? Tumalizie hapo.
ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they received not the love of the truth, that they may be saved. And for this cause God shall send to them strong delusion, that they should believe a lie, that they all might be damned who believed not the truth, but had pleasure in unrighteousness.
Yaani anasema kwa sababu hawakuipenda ile kweli
He said, because they didn't love the truth, that they may be saved.
wapate kuokolewa. Hawakuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
They didn't love the truth, that they may be saved.
Waliichukia ile kweli.
They hated the truth.
Akakataa kulaumika.
They refused to be blamed.
Sasa utaona makosa yanafuliza kila saa.
So you find that mistakes are coming to you every time.
Lakini ukawa mtu ukubalie maonyo
But if you can be somebody who is accepting warnings and to be reproved and to be taught, hallelujah.
na kukemewa na kufundishwa, haleluya, katikati ya mkutano utakuwa na hekima nyingi na kufaulu kwingi, baraka zitaendelea kuwa nyumbani mwako,
In the midst of the congregation, you will have a lot of wisdom and a lot of success. Blessings will continue being in your house
maana unafundishika kumtolea Mungu anavyokuagiza.
because you are teachable in fulfilling what God is commanding you.
Amen.
Amen.
Lakini wachukia,
But then you're hating
nitoe changu kikaliwe na watu siwajui.
that I give my own, that I should be eating with people I don't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipata baraka hizo maana ulipenda, uliipenda hiyo kweli.
You got all those blessings because you loved. You love the truth.
Leteni zaka kamili na sadaka kamili, leteni vitu kwa kazi ya Mungu, tujenge makanisa.
You bring your tithe and your alms. Bring things to the work of God that we may build churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo umerudi kuchukia.
Today you're beginning to hate.
Haleluya.
Hallelujah.
Katikati ya mkutano, hata baraka ulizonazo utaona nguvu ya kuamini baraka inakupotea polepole,
So in the midst of the congregation, even the blessing that you have, you find that the power to believe in the blessings is getting lost of you because you have stopped believing it.
maana umeacha kuiamini. Ndio Gehazi mtu wa Mungu,
That's why Gehazi, the man of God, the servant of Elisha,
mtumishi wa Elisha, mtumishi wa Mungu akatabiri,
the servant of God prophesied,
njaa iko kweli, lakini msiogope.
truly there is hunger, but don't fear.
Kipimo cha unga kitanunuliwa kwa shekeli 1, na kile cha shayiri,
Oh, a measure of flour will be bought by 1 shekel. And the button of,
shayiri sijui ni unga upi nao huo nao,
I don't know what that,
kama ni biriani hiyo ni nini, itanunuliwa kwa shekeli 2.
will also be bought at 2 shekels.
Saa hiyo ni jua kali kama hivi vilivyo najua hivi, alafu waambiwe mvua itanyesha mchana, unakukombwa
So at that time it's so dry like now. And then you are told that there will be rain this afternoon.
mvua gani?
Then which rain?
Mpaka tuone mawingu. Hata leo tangu asubuhi tumeona mawingu, tutasema iko njiani, lakini likiwaka tutasema hakuna mvua.
Until we, why don't you see some clouds? Until we see clouds. But if it's the hottest sun, and for it to come, you are thinking, God wants to see us,
Na ili ije hata lawaka, Mungu anataka atuone, tuseme tunasema mvua iko inakuja, asante Mungu kwa mvua.
that you are saying, God, we thank you for the rain.
Hilo jua lawaka, lakini Mungu atuone, tunasema asante kwa mvua,
Even though it's hot, very hot, but God to see us saying, thank you for the rain.
ndio ataileta.
That's the time he'll bring it.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunangoja mpaka kuwe na giza kama hivi
But then you are waiting until it is dark like this.
ndio tuseme asante kwa mvua.
And then we say, thank you for the rain.
Mungu anajua hawa waamini hao
Then God will know these people don't believe.
wanaenda kwa kuona.
They are going according to sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho wanasema twende kaya tukapige ngoma, bidi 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 bidi.
You find that tomorrow, let us go to the shrine that we play some drums.
Nguvu ya uongo imekuja sasa.
The power of lies now has come.
Wanasema tutafute, kuna mtu hapa amezuia mvua hapa.
Let us look here, there's somebody who has stopped the rain.
Ni nani huyu amezuia mvua?
Who is that one who has stopped the rain?
Mtu tena. Maana hawakuiamini kweli.
Because they didn't believe in the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Gehazi akasema nani?
So Gehazi said, who?
Mbingu ingefunguliwa
If the heaven will be open, that we may see how will the rain come and where the food will come from.
tuone mvua itatoka wapi, chakula itatoka wapi. Akaambiwa na wewe hukupenda, hukuamini unabii huu, utaviona hutavila.
And he was told, you didn't love, you didn't believe this prophecy. You are going to see, but never going to eat it.
Akasema wapi, mimi ndimi nitagawanya, basi nikose mifuko.
Then he said, no, I'm the one going to divide. So I miss a packet.
Haya, amefungua sitoo, achukue bandari kwanza apeleke nyumbani mwake.
Okay, now he has opened the store that he may take one bale and take it to his home.
Akakuta watu wamemzingira hapo mlangoni.
Then he found that people are surrounding him.
Sijui kama alikuwa anatoka nalo bandari, walipeleka wapi.
I don't know whether he was coming out with the bell.
Wewe ndio ugawanyie watu kwanza, wewe unapeleka kwako kwanza.
You are the one to give the people first or take yours first.
Mieleka chini.
He was wrestled down.
Akaambiwa hutagawanya, tutaingia wenyewe hapa sitoa.
And he was told, you are not going to divide, you are going to take it to our own.
Kumbe wewe ndio unaacha watu na njaa.
You are the one who's making these people to be hungry.
Chakula ya msaada imekuja, wewe unapeleka kwako nyumbani.
This food to see people has come and are taking it to your home.
Alikanyagwa, hata mfuko hakupata.
He was stepped on, and he didn't get even a packet.
Watu wakashiba, yeye hakushiba.
And people were filled, but he never got filled because he didn't believe the truth.
Maana hakuamini kweli. Nabii anatabiri, yeye akachukia.
The prophet is prophesying, and he hated that.
Ukisoma Wafalme wa Pili 7:1 mpaka kuendelea.
If you read from the book of 2 Kings 7:1 onwards.
Alafu ukisoma Luka 1 utasoma mwenyewe, hiyo ni homework.
And if you read from the book of Luke 1, you are going to read it at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuonyesha waliokataa unabii
I'm showing you those who refuse to believe in the prophecy and the warnings, the loss they got.
na maonyo, hasara yake. Katikati ya mkutano watu wanashiba,
In the midst of the congregation, people are getting filled, but Gehazi died there with hunger.
Gehazi yeye akafana njaa hapo hapo, hata kule kula hakukuona, maana alipotabiriwa hakuamini,
He didn't even see the eating. Because when the prophecy was given, he didn't believe.
alipoonywa hakupenda.
When he was warned, he didn't love.
Utaona katikati ya mkutano hapo hapo mabaya yanamfuata, nguvu za dhambi zinamshinda.
So I find in the midst of the congregation, evil things are coming to you, and the power of sin is overcoming you.
Hata watu waseme na ndugu kama yule, maana uzinifu ukifundishwa anasema wamesikia wapi,
Until people say, oh, such a brother. Because when adultery is taught, they're saying, where did they hear from?
badala ya kusema wacha nikaone wa ndugu,
Instead of saying, let me go and see brothers,
Mungu asante maana umeniona, anachukia.
or God, thank you for seeing me, he's getting hated.
Ukienda kwa Luka 1:18 kuendelea,
So if you go to the book of Luke 1, verse 18, Zacharias, the son, man of God,
Zakaria mtu wa Mungu, unabii ukaja kwa na malaika Gabriel,
the prophecy came through the angel Gabriel, and he was told, your wife Elizabeth will conceive
akaambiwa mkeo Elizabeth atatunga mimba na atazaa mwana utamuita Yohana.
and give birth to a child and call him John.
Akasema jambo hilo sijui litakuweje hilo,
And he said, how will that be?
maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe.
Seeing that I'm very old, and my wife is also very old.
Mke mkongwe maana yake hata wale wageni wa mwezi hakuna tena.
A wife that's very old means she's gone to menopause.
Na Mungu anasema akili zangu hazina mipaka, hata wageni wakuja kila mwezi hawapigi hodi tena.
And God is saying, my understanding is infinite. Even if the monthly periods are no longer there,
Tena mimi akili zangu hazina mipaka, nitatia mimba kwa mkeo.
but still my mind is infinite and I'll make your wife to conceive.
Zakaria hakuamini
But Zacharias never believed.
unabii huo, akasema ai, mimi mzee na mke wangu mkongwe.
He never believed that prophecy. And he said, no, I being an old man, and my wife is also very old.
Akaambiwa utakuwa bubu
And he was told, you'll be deaf until this thing is fulfilled.
mpaka litakapotimia. Haleluya!
Hallelujah.
Katikati ya mkutano watu wanaongea,
So in the midst of the congregation, people are talking,
na yeye ni nabii, hata amekuwa katika nyumba ya kufukiza uvumba watu waokoke,
and he's a prophet, and he was in the house burning incense for people to be saved.
lakini humo kwa nyumba ya unabii humo
But right in the house of the prophet,
ambapo watu wanakuja wakiokolewa, Zakaria anakuwa bubu humo.
where people are getting saved, but then Zacchaeus is becoming dumb.
Watu wakashangaa,
And people are surprised.
hapa hapa tunapokuja tuokoke, hata mabubu waseme,
Right where we are getting our salvation, until dumb, those are dumb are speaking, but this one is even a priest.
na huyu hata ni kuhani huyu anatoka ni bubu, ameona nini huyu?
Then he's coming out to being dumb. What has he seen?
Kumbe hakuamini kweli, hakupenda kweli.
Because he didn't believe in the truth. He didn't love the truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ni pastor kweli, lakini ili nibarikiwe nami niamini unabii unasema lete zaka, sadaka, tujenge makanisa.
That's why I'm a pastor really. But for me to be blessed, I have to believe in the prophecy that said, bring your tithe and alms and build the churches.
Tuliposema kilo moja moja, nami nikaleta yangu,
When we said 1 kilo each, I also brought mine.
sikwambii ni ngapi, nami nikaleta kilo yangu na mimi, maana nami nataka baraka.
I don't tell you how many, but then I also brought my kilo. Because I also want the blessings.
Sikusema mimi tayari nimejitoa,
I didn't say I have given myself.
washirika ndio watoe, nami nikaleta kilo yangu na ya mama na ya watoto.
So the faith was to give. I also brought my kilo, and my kilo for my wife and for my children.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Kwa uchache wangu,
Amen. With the little I have.
ili wale waliotoa vingi wakibarikiwa,
So when those who have given much, when they're blessed, I may also be among them.
na mimi nawe nimehumo ndani. Wewe sema wewe ni staff.
Okay, just call yourself a staff.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilianza zamani kutoa mimi.
I began long time giving.
Amen.
Amen.
Oh, hukuamini kweli,
Or you didn't believe in the truth.
utawaona kesho wakibarikiwa, wewe utaviona.
You find people being blessed tomorrow, but never see them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, sijui Pastor Uchenge aliona wapi.
I don't know where Pastor Cheng saw.
Jana akaja akasema hata kule Ukunda kwangu kule, labda aliona kwa mtandao.
And he came yesterday saying from Ukunda there. I think he saw it in the internet.
Nami niliwahimiza, tumeleta gunia mbili hapa za kilo 50 sijui na ngapi.
I also told the people, we have brought 2 bags here of sugar, 50 kilos each.
Nikamwambia Mungu akubariki.
Then I told him, God bless you.
Nikashangaa Jumapili hakuweko.
I'm surprised that he was not here with us on Sunday.
Aliambiwa na nani huko Ukunda?
Then who told him while he was in Ukunda?
Nikajua aliangalia kwa mtandao.
I knew that he was watching in the internet.
Akatuletea gunia mbili jana.
And he has brought us 2 bags of sugar yesterday.
Kwa hivyo bado tunaenda mbele.
We are still moving ahead.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hakuzipata apeleke kwake nyumbani,
He didn't take it to his home. He brought it here.
akaleta hapa, akawa mwaminifu, akaamini unabii.
He believed in the prophecy.
Na sidhani alileta za watu, yeye hana kilo yake hapo ndani, ana yake.
I don't think that he brought that sugar, never had one.
Hata kama hakuweza kilo, alitoa nusu kilo hapo ndani.
Even if he didn't give a kilo, but he gave half a kilo.
Na wale wa kilo 100 wakibarikiwa naye atabarikiwa hapo ndani.
So that those who gave hundreds of kilos are blessed, he may also be blessed.
Mwingine anazuia nusu kilo yake, anasema mtu kama mimi, pastor kama mimi nipeleke kilo moja, ngoje Mungu atanibariki mwaka ujao nitatoa kilo 1000.
But then some are refusing to give their half a kilo. A pastor like me to give a half a kilo, to see if God is going to bless me next year, I'm going to give 1,000 kilos.
Umechelewa.
You are late.
Unabii ukinena uko moto moto, saa hiyo Mungu anataka abariki watu.
When the prophecy is spoken, it is very hot and God is blessing the people.
Utakuja toa kesho, Mungu amehama hapo, yuko chapter nyingine.
You are coming to give tomorrow. God has gone to another chapter.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo likuhubiriwa, saa hiyo Mungu anaangalia nani atatii.
When the word is preached, at that very time God is looking who is going to obey.
Wewe wasema mimi ngoje kesho kutwa, ngoje mwezi ujao.
And they are saying, let me wait next month.
Lete hiyo yako moja.
You bring 1 kilo.
Kubali unyonge.
You accept the weakness.
Niwapo mdhaifu, Paulo anasema, ndipo nipatapo nguvu.
When I'm weak, Paul is saying, that the time I'm getting a lot of strength.
Makofi kwa Mungu wetu.
Let us give the Lord a hand clap.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hayo machache twende kwa maombi.
With a few remarks, let's go to prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ombi hatuliachi, mtumishi wa Mungu anapewa kila siku.
We don't leave this prayer that servant of God is given every day.
Maneno yasiyofaa Mungu atuokoe nayo.
Things which are not good that God should make us escape from them.
Kenya, Uganda na Tanzania, katika kanisa lake na popote pale duniani.
Kenya, Uganda, Tanzania, in his church, and wherever it is in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa.
That God to save us against anything that's not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu awajalie watu wake Mungu aliowaita, hata walishiriki baraka, walishiriki uzima.
And again, God, to enable his people, God, the ones he called them, until they partake in blessings and they partook in life,
Mungu asamehe kanisa kila kuchukizwa tulikochukizwa nako.
that God should forgive the church every hatred that we have.
Amen.
Amen.
Mungu atusamehe, aturegeshee kupenda.
That God should forgive us and to return to us love.
Tuombe hivyo.
Let us pray that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila kuchukizwa Mungu atusamehe, aturegeshee kupenda kule kwa kwanza tulikopenda, kule kuamini kwa kwanza.
Every hatred that God should forgive us from it and restore to us love. The love that we had before, that we had the first believing.
Amen.
Amen.
Mungu aturegeshee kanisa
That God should restore to the church, wherever it is,
popote pale palipo na yule aliye wa Mungu.
wherever there is man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye alichukizwa na kweli kwa jambo lolote lile, Mungu atusamehe, atuokoe, aturegeshee kupenda, aturegeshee kuamini, kuamini kule tuliokuwa nako na kuheshimu kule tuliokuwa nako, hata tukaona Mungu mwanzilishi akifanya kazi, upendo ule tuliokuwa nao Mungu aturegeshee.
Who is hating by the truth in anything whatsoever, that God should forgive us and to deliver us and to restore unto us love and to return to us believing, believing that we had before and the respect that we had before, until we saw the God of the founder doing the work. The love that we had, that the Lord should restore unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu atarudi kufanya kazi.
And God will return and do the work and the prayer request that God should fulfill all the desires.
Na barua hizi Mungu atimize watu wote haja za mioyo yao. Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Na ndugu zetu Kongo
And our brothers in Congo, their brother cried.
wameleta kilio, ile volkano iliyolipuka ile.
There was an eruption there.
Leo wameambiwa wahame wote katika huo mji wa Goma huo.
Today, they have been told to vacate the city of Goma.
Kila mmoja atafute kwa kuenda,
Everyone to look for a place to go and to leave his house because the eruption is continuing.
aache nyumba yake, maana kunaendelea mipasuko mipasuko. Hata wale ndugu zetu wale waliopokea injili hii wamefunganya vitu vyao, hawajui watapeleka wapi.
Even our brothers there who received this gospel are now packing their belongings and they never know where they're going.
Amen.
Hallelujah.
Wanahama mijini mwao wote, waende kwa ukimbizi huko miji mingine.
They are vacating all their homes. They go to be refugees in other homes.
Sasa waenda miji mingine, uwe mgeni, vyombo vyako utabebaje na utapeleka wapi?
So they go to other homes, or maybe a stranger. And how do you carry your belongings? And where do you put them?
Na ni mji mzima kama Marekani, watu wahame waende.
And it is the whole town like Mariakani people to vacate and leave.
Tuwaombee Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
Let us pray to the God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Hiyo volkano ni yeye aliyeiumba.
that he's the one who created the volcanic eruption,
Mungu awaokoe ndugu zetu Goma huko Kongo,
that God should save our brothers in Goma there, that there should be sponsors in the whole world to give them a dwelling place.
kutokee wafadhili ulimwenguni humu wa kuwapa makao mapya. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu awaokoe, awainulie wafadhili.
That God should save them and to give them some sponsors.
Ulimwenguni kuna matajiri hata pesa hawajui wataziweka wapi.
There are rich men in the world who never know where they're putting their money.
Wateremsha ufadhili Kongo, Goma huko.
That sponsorship should come to that place of Goma.
Wale ambao wanakimbia makao yao
Those who are running out from their dwelling places, they have to vacate that they may get a dwelling place.
inabidi wahame wapate makao, wajengewe manyumba, maana si kupenda kwao.
The houses should be built for them because it is not their wish that God should give them sponsors.
Mungu ainue wafadhili, na tukiomba hivyo wafadhili watainuliwa, ndugu zetu watapata makao,
And when we pray that way, sponsors will come upon. Our brothers will get a dwelling place.
watapata makao kwa jina la Yesu.
They will get a dwelling place.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hawakupenda wao wahame,
Because they were not willing to vacate.
ni kitu kilifanyika na Mungu mwenyewe alikiruhusu kifanyike, tena anajua wataenda wapi.
It is something that happened, and God allowed it to happen, and He knows where they're going to go.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo tuliombee na mtumishi wetu Emmanuel K.
So let us pray for that. And the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu, Mungu aliyeanza kazi ya uponyaji amtimilizie.
Mzungu, God who began the work of healing, should fulfill it.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tupige magoti tumuombe Mungu wetu.
Let us all kneel down and pray to our God. And pray to our God.
Tumuombe Mungu wetu.
Nawaomba tusimame. Tunaamini ya kwamba ndugu zetu Kongo wameokolewa.
We believe that our brothers in Congo are saved.
Mungu atafanya njia.
God is going to open up a way.
Mungu atafanya njia
God is going to open up a way
ya wapate ufadhili
that they may get some sponsorship.
wa kujengewa manyumba
The houses may be built for them where they're going.
huko wanakoenda huko. Haleluya.
Hallelujah.
Maana nimeona ukiangalia kwa wametuma WhatsApp kwa picha nyingi.
Because they have sent a certain video, they have packed all their belongings.
Wamekusanya vitu vyao kwa manyumba watu. Wanabeba bagi tu na nguo.
They are carrying their bags with clothes.
Maana vitu vya nyumba utavipeleka wapi?
Because where do you take all those other things?
Transport itoke wapi?
Where do you get the transport?
Ni wewe na bagi lako na nguo zako utafute kwa kwenda.
You with your clothes and your bags.
Haleluya.
Hallelujah.
Utalala wapi?
Where you sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ainue ufadhili.
So God should bring up some sponsorship.
Na tunaamini Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, huruma zake zitashuka kwa ndugu zetu hao,
And we believe that the God of the founder mother, in his servant, his mercies will fall upon our brothers and they'll get the sponsorship.
watapata ufadhili. Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaamini kutoka sasa Mungu wetu wa mwanzilishi tuliyemuona akituokoa kwa kupenda, kwa kuamini, ametusamehe kila kuchukizwa na kila msamehe.
And we believe beginning now, our God of the founder mother, who we saw delivering us by loving and believing, has forgiven us every hatred by anything that we believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui wewe wasikiaje kule moyo.
I don't know how you are feeling your heart.
Amen.
Amen.
Naamini amesamehe.
I believe he has forgiven us.
Ameturegeshea kupendana na kupenda kule kwa kwanza.
He has restored love into us, loving that we had before.
Haleluya.
Hallelujah.
Na maombi yale mtumishi wa Mungu ameomba,
And the prayer that the servant of God has prayed,
tupate mema yale na yale na yale,
that we may get this good and that good, God is going to open up the way.
Mungu atafungua sasa. Kenya, Uganda, Tanzania na popote pale palipo na mwenye ameingiwa na kutopenda.
Kenya, Uganda, Tanzania, and everywhere where there is one who love has been restored in.
Saa hii kupenda kunaenda kama vile wingu la kifo lilitembea
Now love is going like the cloud of death as it moved
kwa kila mlango wa mwana wa Misri wa kwanza.
to every door of the first born son of every Egyptian.
Sasa hii tumeomba wingu la uvuvio wa kupenda hivi linasonga kwa kila mlango wa kila aliyepokea Mungu wa mama mwanzilishi.
Now we have prayed, the cloud of revival is moving around.
Amen.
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 Amen. Kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Shetani umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Devil are defeated. Amen.
Hallelujah.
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 Asante. Tunaamini mtumishi wetu yule, si ndio?
We believe our servant of God,
Uvuvio umeingia uvuvio.
revival is coming in.
Kule duniani wanasema
Thumb up.
hallelujah.
Hallelujah.
Tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. One sister to close the prayer, the service, the word of prayer.
Kwa sababu Mungu mwanzilishi, hakuna kama wewe Bwana, unastahili sifa Mungu wetu Baba. Umetuona kweli Bwana, tumeacha upendo wa kwanza, tumeacha kutambua Baba, ndio mengi magumu tunapitia Bwana kama watu wako, lakini uinuliwe Bwana. Tangu jana unalia Bwana kutukumbusha. Asante kwa neema yako Baba, maana utaturudishia mema kadri Bwana utakaporudisha upendo. Ee Mungu mwanzilishi, utaturudishia Bwana, utatusikia, utaponya kila shida zilizoko katika watu wako, utaponya na utaondoa Baba. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako kutokana na mtumishi wako Baba. Mzidishie mtumishi wako, msaidie Bwana, guse, mvuvie kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Nyumba ya mwanzilishi Bwana, endelea kutuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sisi kanisa Bwana, utusaidie kupendana, kukaza mwendo Bwana, kuangalia mbele. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuvumwe kwa amani na jina lako litukuzwe. Pokea sifa na utukufu Mungu wa mama mwanzilishi. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Hallelujah Lord.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Bwana Mungu wa mwanzilishi atubariki sote. Amen. Amen.